Hivyo dunia itapigwa na kitu kizito kinakuja. Dunia itapigwa na kitu kizito, haijawahi kutokea. Hivi ndivyo Bwana asemavyo na alivyonionyesha katika msimu huu ambao unakuja mbele yetu. Ni kipigo ambacho hakijawahi kutokea, hicho kitu kizito kinakuja kuipiga dunia. Kumbukeni mambo yale niliyokwisha kuwaeleza kwa roho, yaliyowapata watu wote wakao duniani: mvua, mafuriko na vifo, na matetemeko ya ardhi na mawe yakapiga baadhi ya maeneo. Matetemeko ya ardhi. Na bado kuna mapigo yanakuja tena, na ni mpaka mwaka 2030. Bwana akasema ni mapigo yatapita kwa dunia nzima. Bado vipigo, kuna kipigo cha njaa kinakuja. Njaa itakuwa ni kali kuliko kawaida. Kwa hiyo dunia inakwenda kupigwa na kitu kizito, haijawahi kutokea. Na hii njaa ya miaka 3 inayokwenda kuipiga dunia, watu watakimbia huku na kule, lakini hapatakuwa na chakula kila mahali. Hakuna mahali patakuwa na chakula. Tanzania ni nchi ya agano. Kama Bwana atawapata watu wachache kwa Tanzania, nasema tena, kama Bwana atawapata watu wachache Tanzania hii, kama Bwana atawapata watu 12 Tanzania watakaokubali maelekezo yake kwa ajili ya kusudi lake, Mungu ataiponya nchi hii ili isiingie kwenye janga la njaa kama mataifa mengine yatakavyolia, ili Tanzania iwe msaada, ili Tanzania ibaki kuwa wokovu wa Mungu, maana ni nchi ya agano. La kama hawatapatikana watu 12 watakaokuwa upande wa Bwana kutoka kila mahali ajili ya taifa hili, basi si tu njaa, damu inaanza kumwagika kwa mwaka huu. Damu itamwagika kwenye uchaguzi wa mwaka huu na uchaguzi wa mwaka kesho, uchaguzi wa rais na madiwani na wabunge, na uchaguzi wenye viti wa mtaa mwaka huu na madiwani. Damu zitamwagika. Haijawahi kutokea Tanzania kukumbwa na maafa ya damu kama haya. Hatuna historia ya kumwaga damu. Watu wana hasira. Niliona hiyo na nikawaambia mwaka jana mwezi wa 12, hasira zilizomo kwenye mioyo ya watu, na Bwana akaniambia sio watu walizo na hasira, bali ni yule joka ametema mate yake. Niliona yule joka mkubwa ambaye yatamia dunia nzima, lakini alikuwa ameelekeza kichwa chake na macho yake Tanzania pale Dodoma. Amesema hapa ndio makao makuu. Anatema mate kwa ndimi zake, yanawapata watu usiku, yanawapata makundi mbalimbali, yanawapata wafanyabiashara, yanawapata viongozi wa serikali. Mate ya yule joka yanawapata wanafunzi walioko vyuo vikuu. Mate ya yule joka yanawapata watu kwenye sekta mbalimbali, yanawapata wanafunzi kuanzia kindergarten mpaka vyuo vikuu, yanawapata watu wa wizarani, wizara zote, idara zote zinapewa mate na yule joka usiku wakiwa wamelala. Joka anawatemea mate, mate ya hasira yanageuka yanakuwa ni hasira na visasi kwenye mioyo yao. Watu wanakuwa na uchungu kwenye mioyo yao, wanakuwa na hali ya kutokusamehe. Ndipo ule uchungu unageuka kuwa vita na damu, damu, damu. Shetani anamwaga damu, damu. Anaweka chuki ili damu imwagike. Anaweka chuki kwa vijana, anaweka chuki kwa machinga, anaweka chuki kwa wafanyabiashara, anaweka chuki kwa serikali, anaweka chuki kwa viongozi wa dini, anaweka chuki ndani yao, anaweka chuki watu watofautiane. Hiyo chuki ni mate ya joka. Anapita usiku, anasambaza chuki, anasambaza chuki, visa, unyang'anywaji wa ardhi, watu wanadhulumiana ardhi, watu wanawekana chuki. Sikiliza, upanga ukiinuka, damu zikamwagika. Sikiliza, kila mtu atamuua ndugu yake bila kujali. Kila mtu atamuua ndugu yake kwa hizo damu, kwa hizo hasira alizonazo, na damu itatapakaa, itakuwa maganjo. Sikiliza, ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Enyi wa Tanzania, enyi wacha Mungu mlioko duniani kote, enyi watu wa Mungu mliofichwa katika mashimo, tokeni huko mje kwa Bwana, tokeni huko mje kwa Bwana, tokeni huko mje kwa Bwana, tokeni mliko mje kwa Bwana. Saa ya wokovu imefika, saa ya wokovu imefika, saa ya wokovu ni sasa, saa ya uamsho ni sasa, saa ya kuamka ni sasa, na kuzitenda kazi za Mungu bila kujihurumia. Tumche Bwana. Geuka leo, geuka leo hii, leo hii upate wokovu. Bwana yupo hai, anatembea mwenyewe. Kama umuoni wewe, sisi tunamuona. Yuko hai apate kutuokoa, yuko hai apate kututoa katika maangamizi. Ni Mungu mwenyewe, ni mwana wa Mungu ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini yuko hai, anatembea. Nguvu za Mungu zinakwenda kufurika kwa kiwango ambacho hujawahi kukiona. Ni mtikisiko mkubwa, ni nguvu za Roho zinakwenda kufurika kama mafuriko ya bahari ya tsunami. Kama tsunami ilivyopiga nyakati zile, ndivyo injili inakwenda kumwagika kwa nguvu zake na zaidi ya tsunami. Makahaba wawili wakapeleka kesi kwa Sulemani. Mmoja alikuwa amemlalia mwanaye akafa kwa sababu ya uzito wa yale matiti yake na kazi ya ukahaba aliyofanya usiku kucha, amechoka, akamlalia mwanaye akamuua, akambadilishia mwenzake. Walikuwa wanakaa geto, huyu akambadilishia mtoto aliye hai akapeleka kwenye kitanda cha mtoto aliyekufa, aliyekufa akapeleka kwenye kitanda cha mtoto aliye hai. Alafu yule kahaba aliyemuua mtoto wake akamchukua mtoto wa jirani yake aliye hai akawa wa kwake. Kesi ikainuka. Huyu alipoamka akasema mtoto huyu sio wa kwangu, mimi kwangu namjua. Huyu akasema ni wangu, aliyekufa ni wa kwako. Kesi ikaenda kwa mfalme. Mfalme akasema sasa mtoto Aliyekufa ni wa nani? Ni wa kwangu, ni wa kwangu. Aliye hai ni wa nani? Ni wa kwangu. Yule unayesema ni wa kwangu. Aliyekufa, huyu hana mtu. Aliyekufa ana mama yake. Sulemani akasema sawa. Angalia hekima sasa jinsi inavyofanya kazi. Inafanya kazi kama ujinga. Angalia ilivyofanya kazi. Angalia hekima ilivyofanya kazi. Sasa hekima inafanya kazi kwa jinsi gani? Inafanya kazi katika ule mwenendo wa ule upande wa fungu B niliyokuambia, ambalo unalita fungu B. Leo limetupwa. Watu wameshika fungu A, ishara. Watasema kwa lugha mpya, hata wakunywa kitu cha kufisha kitawazuru, watashika nyoka hawatawazuru. Hizo ni ishara. Angalia mpango, angalia fungu B. Roho atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sasa angalia dhambi, aliyemua mtoto wake akafanya dhambi ya uongo, nani ataleta uhakika ili ahakikishie ulimwengu? Ngoja nikuonyeshe. Angalia hekima ilivyo operate. Ilioperate kama hukumu, hakikisho la ndani. Ilileta nini? Ili kuleta uhakikisho. Angalia hekima ilivyo operate. Najaribu tu kuonyesha kwenye lile fungu la pili, fungu B la matendo ya Roho Mtakatifu, atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, dhambi na hukumu. Sasa haki iko wapi? Haki imepotezwa. Dhambi ni uongo. Hukumu, mtoto aliye hai ndio wa kwangu. Kila mtu anamhukumu aliyekufa, sio wa kwake, anamkataa. Okay. Tuone haki ilikujaje ili ihakikishwe. Atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya haki. Akasema leteni upanga. Mfalme anaagiza upanga. Akasema lete tu upanga, mimi najua nitakalolitenda. Lete upanga ili tuone dhambi imekaa wapi. Tuweze kuviona vilivyoko ndani. Kama je, kuna adili, rehema na imani. Maana watu hawa wameshika zaka, kutoa zaka za mnana na bizari na mchicha. Na Yesu akawaambia 23:23 Mathayo, ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa kuwa mnatoa zaka za dhabihu, mnana na mchicha, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria ambayo hayaonekani. Adili, rehema na imani ni mambo makuu kwa jinsi ya sheria, lakini hayaonekani kwa jinsi ya sheria za Musa. Sheria za Musa na Torati haitaji adili, rehema na imani. Inataja ukiozini upigwe kwa mawe. Inataja akunyang'anyaye njoo umpige kwa mawe. Ukinyang'anywa punda wako na wewe kachukue punda wake. Lakini mimi nawaambia sameheni, tendeni mema wanaowaudhi. Unaona hiyo kona? Wanaowasalimu wasiowasalimu wasalimieni. Akunyang'anyaye njoo mwachie na kanzu. Akupigia shafa kichwa mpige mwachie na la kulia. Unaona jinsi mambo ya roho yalivyo. Adili, rehema na imani ilitokea wapi? Mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili, rehema na imani. Adili, rehema na imani imetokea kwenye kona gani? Angalia, viko ndani. Hasa ndani vitatokea wapi? Huruma. Huruma iko ndani, itatokea wapi? Upanga ukaletwa na mfalme. Leta upanga tuone. Mfalme akamchukua mtoto aliye hai, akamtandika kwenye uchanja, akaweka gogo la mti hapo, akaweka gogo, alikalisha hapo juu gogo, akaleta mtoto, akamshika huku na huku, akashika panga mkate kichwa. Watu Yule mama akapiga kelele, aliyekuwa ambaye mtoto, yule mama mwenye mtoto sasa aliye hai. Yule mwingine anasema akatwe, tukose wote, akatwe. Yule mama akapiga, mwingine akapiga kelele, hapana, usimkate, mpe huyo, mpe huyo, mpe, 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 kuliko kumua mtoto. Sulemani akasema mtoto huyu ni wa huyo mama. Kwa nini? Vilivyo ndani ndio vimeleta haki. Haki imepotoshwa, haki ya taifa imeondoka. Na ndipo sasa Mungu ametangaza dunia nzima kuingia kwenye njaa. Na uchaguzi wa mwaka huu 2000 wa wenyeviti wa mtaa na madiwani, na uchaguzi wa mwaka kesho katika nchi ya Tanzania ni wa kumwaga damu. Nimekwisha kuambia mambo haya tangu mwaka jana mwezi wa 12, lakini mmeziba masikio. Mtakapoona watoto wenu wanakufa na damu zinamwagika, vijana wanauana mitaani, ndipo mtasema Nabii Tengwa, Mfalme Tengwa alisema, alisema yule nabii wa Bwana, alisema yule Mfalme Tengwa, alizungumza juu ya habari hizi. Mtashuhudia waziwazi. Hekima, huruma imefichwa. Sasa hivi ni ukaidi tupu ndio unaotawala. Viongozi wakaidi, wanaotawaliwa wakaidi, kila mtu ni mkaidi kwa jinsi yake. Tunakwenda wapi? Huruma hakuna. Angalia kilichotokea. Leta upanga. Huyu mama akapiga kelele ambaye ni mwenye mtoto. Sulemani akasema mpeni huyu aliyepiga kelele, aliyesema mtoto asiuawe. Mtoto akapewa yule mama. Kweli, kumbe yule mtoto kweli alikuwa ni yule mama. Yule kahaba alikuwa anasema wawe tukose wote, chukua maiti yako nenda zenu. Hiyo ndio hekima ilifanya kazi katika ujinga. Ujinga ni kushika panga. Kushika panga haikuwa werevu wala haikuwa ujuaji. Ni swala la hekima ya Roho wa Mungu. Sasa ungejuaje kwamba mwenye huruma hatakubali mtoto wake afe? Ni bora akalelewe kituo yatima, kituo cha watoto yatima, au alelewe na mwingine lakini yuko hai kuliko kufa. Nani angejua? Ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo sasa. Kwa hiyo kila mtu aone yuko upande gani. Nafikiri kila mtu ameanza kuona mtoto wako ni aliye hai au mtoto wako ni aliyekufa. Kwa hiyo unapokuja kwenye injili ya uamsho ujue kabisa mtoto wako ni yupi. Unapomwendea Mwalimu Tengwa kwa kuisikia injili ya mabadiliko ya kitabu cha uamsho nilichopewa kulipeleka kanisa la Mungu mahali ambapo Bwana amesema nilipeleke. Wale makahaba wawili waliokwenda kwa Sulemani, sikiliza nikwambie, wale makahaba wawili waliokwenda kwa Sulemani wanawakilisha kanisa, na ndio hekima ya kwanza kufunuka. Na ile hekima ya Sulemani ni Yesu Kristo.
Na wale wawili wanawakilisha wanawali watano. Fungu la kwanza linawakilisha wanawali watano. Na yani yule mwanamke mmoja kahaba aliyekuwa mtoto wake amekufa, ambaye alimsingizia kwamba yule aliyekufa aliye hai ni wa kwake, aliyesingizia akasema uongo, anawakilisha kundi la wanawake wapumbavu, wanawali watano wapumbavu. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa mtoto wake amekufa, haki yake imenyang'anywa, iko kwa yule mwingine. Yeye alikuwa anawakilisha kundi la wenye busara, la wanawali wenye busara, wale watano wenye busara. Lakini nani ataenda kufanya maamuzi? Hekima ya Sulemani ambaye alikuwa ni Yesu mwenyewe. Ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano, haikuwa tu jambo la kawaida. Ndio maana lilikuwa la kwanza katika utawala wa Sulemani. Jaribio hilo lilikuwa ni jaribio la kwanza la kuipima hekima ya Sulemani katika utawala wake, na ndicho ninachokueleza mimi. Sasa kanisa linapokuja, huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa amekufa, yeye alikuwa amebeba mtoto aliye hai, anasema ni wa kwake, wa kwangu ni huyu. Huyu na ambaye alikuwa mtoto wake yuko hai kwa yule kahaba, yeye alikuwa ni kahaba lakini mtoto wake amekufa, mtoto wake yuko hai, amepewa na yeye amemchukua. Sasa nitafanyaje? Acha tu nimbebe twende kwa mfalme tukaamliwe. Alionekana ni mjinga, kana kwamba yeye hajui, yeye amebeba maiti lakini sio ya kwake, na aliyebeba aliye hai na yeye sio wa kwake, vice versa. Ndivyo ambavyo mnavyonijia sasa. Mnanijia mkiwa katika mafungu mawili. Wale walio wa kweli wanakuja kana kwamba wamekataliwa, wamebeba maiti zisizokuwa za kwao. Mmebeba watoto ambao wamekufa, sio wa kwenu. Angalia watoto wenyewe mliowabeba, watoto waliowabeba. Hiyo maiti uliopewa ni dini, ni dhehebu. Umebeba dhehebu na dini, umebeba maombi feki, umebeba ibada ya nje kwamba wewe ni mlokole, ni mtoto aliyekufa. Narudia tena, umebebeshewa dhehebu, ujuaji, dini, ni mtoto aliyekufa. Na wewe ni kahaba, umetangatanga, umesali kwa nabii yule, umeenda kwa mtume yule, umeenda kwa nabii yule, umesali kwa mchungaji yule, umezunguka miaka yote, kwa sababu huo ndio ukahaba. Ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano, ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano. Hiyo hekima ya Sulemani kwa wale makahaba wawili ilikuwa ni sura ya kanisa lenye mafungu mawili. Kila mwanamke aliwakilisha fungu la kwanza. Mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa amekufa anawakilisha fungu la kanisa, taasisi, na mwanamke mwingine ambaye ndio wale wanawali wapumbavu. Na kanisa familia limebebeshwa dini na dhehebu, yani wanawali watano wenye busara wamebebeshwa mauti. Sasa Bwana akavipitisha kwenye hekima. Hekima ni injili ya uamsho, ili kuvileta sawasawa, ili wanawali watano wabebe wale wenye busara, waitupe maiti, wachukue kilicho hai ndicho cha kwao. Kilicho hai ni injili hii, na Roho Mtakatifu ndiye aliye hai. Kilicho hai, beba mtoto aliye hai. Mtoto aliyekufa sio wa kwako. Kilichokufa ni dhehebu na dini. Umebebeshwa dini na dhehebu, umebebeshwa mifumo. Huo mfumo sio wa kwako uliobebeshwa, utupe chini, sio wa kwako. Mfumo uliobebeshwa sio wa kwako, utupe, sio wa kwako. Ni mtoto aliyekufa. Upanga ni injili ya uamsho. Upanga ambao Sulemani alikuwa ameuinua ili kumkata mtoto aliye hai ni injili ya uamsho. Ni kana kwamba walio inapokuja kwa watoto walio hai, wale wa mama wanapiga kelele, wanasema hapana, usimuue. Wanaendelea, sisi tuko upande wa Tengwa, hata kama tufanyeje, tuko upande wa injili ya mabadiliko. Utaona umejisajili tena kutoka grupu la Sayuni kuingia tena grupu kundi lingine, grupu la mabadiliko. Wamo tu, wamo tu, hawachoki, wamo tu, wamo tu. Kwa nini? Mtoto aliye hai mwache aishi. Mtoto aliye hai mwache aishi, mwache aishi, mwache aishi, mwache aishi, ni wa kwako. Yule kahaba anasema afe, afe, ondokeni kwenye injili ya Tengwa, msimwandamie, afe, apukutiwe, aondoke, ondokeni, oh, afe. Huyo ni kahaba anapiga kelele. Sulemani akasema mtoto aliye hai ni wa huyu mwanamke anayeonewa, maana adili na rehema na imani vimeonekana ndani yake kwa njia ya kweli ya Kristo ya upanga. Upanga ndio umekuja. Injili ya uamsho ni upanga. Unakuja unakata kuwili. Injili ya uamsho ni upanga. Unakata kuwili, unakata kuwili. Nakwambia unakata huko, unakata na huko. Uje ukiwa umejipanga, ukijua umebeba maiti au umebeba mtoto aliye hai. Jitoe sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha redio cha Injili ya Uamsho. Sikiliza, tunahitaji kununua, kuagiza mnara, tunahitaji vyombo vikubwa na kufunga vyombo vya redio. Tumeamua na hakuna mtu wa kuturudisha nyuma, maana Bwana yuko upande wetu na Bwana anaishi ndani yetu, na Bwana amejipiga muhuri mwenyewe ndani yangu. Anasema Shalom. Kule juu naweka redio kule juu.
Yaani iko
Kule juu naweka redio, yani kule mnara najenga kule.
hivi bwana mwandishi.
Mnara.
Yaani hapa kwa mfalme tunafanya huu ujenzi.
Umeelewa?
Ndio.
Kwanza moja, tunafanya kwa amani na upendo. Tunapendana wote tunaofanya kazi kwa mfalme. Tunaomba uzima kwanza, Mungu atupe uzima na mfalme awe mzima. Siku ya uzinduzi wa hili jengo, yani iwe tu celebrate. Mfalme anatupenda sisi, ni vijana wake, hana baya. Watu wa mjini wanasema hana baya. Kwa hiyo asante sana bwana mwandishi wa habari.
Na tangu uanze kufanya kazi hapa, mazingira ya kazi unayaonaje? Utendaji na namna ambavyo mnafanya kazi na mfalme kwa pamoja.
Aha. Mazingira ya hapa, utendaji wa kazi, uongozi kiujumla,
Mm.
uko vizuri. Kwanza nianzie kwanza kwa mfalme mwenyewe kwanza, ambao kwamba mfalme wetu sisi Tengwa ni mtu ambaye amechaguliwa na Mungu.
Mm.
Kwanza moja, asimami kama bosi. Yaani tunarudi, asimami kama bosi, anasimama kama mfalme.
Mm.
Unajua mfalme anatulea sisi kama watoto. Anatulea kama watoto kwenye ukweli, anatuambia ukweli, kutufundisha anatufundisha, anatulea mfalme.
Mm.
Yaani alafu ana ndoto na sisi, anatuwazia mazuri mfalme. Tukirudi kwenye utendaji kazi, sisi wenyewe wafanyaji kazi hapa, mafundi na mafundi wengine, tunapendana. Tunapendana, hatugombani, hatupishani, na hata kama kuna swala lolote labda la kikazi, tunaulizana, tunaelekezana vizuri.
Mm.
Yaani hakuna kinachoharibika. Na hii yote tunampenda mfalme, ndio maana hamna mapungufu. Kwa hiyo sisi tunamsikiliza sana mfalme.
Sawa
Tunamsikiliza sana mfalme. Tuko sana, bado tuko sana na mfalme tu. Tunaomba atupeleke anapo kiutawala zaidi.
sawa sawa.
Sawa sawa.
Basi uwe na kazi njema.
Na kwako pia mwandishi wa habari.
Huyu bwana ni fundi chuma. Huyu ndio kijana wangu fundi anaitwa Edgar, ni fundi chuma. Yeye anadili na masuala ya welding, kuchomelea kwenye matenki haya ya maji, ngazi, kazi zake ni hizi.
Kila kitu.
Kijana mwaminifu sana, anampenda Mungu, anajitoa kwa kufanya kazi vizuri. Mungu akubariki sana. Mungu ndiye aliyemfanya Sulemani achague hekima. Sulemani asingeweza kuchagua hekima, asingeweza. Unadamu hawezi. Yaani wanadamu, mwanadamu kwa asili ya wanadamu hawezi kufanya yaliyo ya Mungu, kwa sababu kusudio la Mungu alikuwekwa ili mwanadamu afanye ya Mungu baada ya uasi wa pale bustanini. Sasa ili ufanye ya Mungu ni mpaka uingie ndani ya lile kusudi lake. Hasa kusudi lake ni hili. Kwa mfano, Yesu amekuja kupitia damu yake tukaokolewa, tukawa wa kwake. Watu wakaanguka baada ya hayo, wakamzoea Yesu, wakawa Kristo, wakawa wa kwake, lakini si wa kwake kwa roho wake, wakawa wa kwake kwa jina la kuitwa wa Kristo. Lakini kile kinachowathibitisha kwamba wao ni wa Kristo ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Sasa ule muhuri hawautaki kugongwa, hawataki kugongwa muhuri wawe mali yake. Wanajiita wa Kristo, alafu wanagongwa muhuri wa mpinga Kristo, wanayempinga Kristo wanakuwa wa Kristo, lakini walio wapinzani wapinga Kristo, kwa sababu chapa ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa ili uwe wa kwake ni mpaka ugongwe muhuri. Sasa wewe hujagongwa muhuri, kwa sababu ukishanunua mali, kwa mfano umenunua nyumba au kiwanja, lazima ukigonge muhuri kwa zile nyaraka za wakili, za mwanasheria na wenye viti wa mtaa na nini za kiserikali, uthibitishiwe kwamba ni mali yako. Sasa kinachotupa sisi garantii, uhakika, ni yule Roho Mtakatifu. Sasa bila Roho Mtakatifu, wewe Roho Mtakatifu una, utawezaje kufanya ya Mungu una roho wake? Utawezaje? Hauwezi, kwa sababu Roho ndiye anayekupa mawazo yake, anayekupa kufikiri kwake. Ndio maana akasema msifikiri fikiri mtakavyosema wala mtakavyokula. Roho atawapa saa ile ile ya kusema mtakapopelekwa mabarazani. Na ndio maana Yesu akasema msisumbukie maisha yenu. Yaani ukisumbuka katika kuwaza na kufikiri, maana yake utawaza tu yaliyopotoka. Kwa sababu gani? Wewe ukuumbiwa kufanya maamuzi kibinafsi. Yaani mwanadamu hakuwekewa maamuzi peke yake, isipokuwa aidha umtii Mungu ili uwe na maamuzi ya Mungu, au ufanye ya shetani ndio uwe na maamuzi ya shetani. Sasa shetani aidha umekubali au hujakubali, yeye anavamia tu, ndio anawekea watu mawazo na fikra. Kwa hiyo unapokuwa unaenenda katika huo mwenendo wako, sio wewe, ni kuna kitu kinaitwa roho ya shetani ndio inayokuendesha, ndizo zinazowaendesha wanadamu duniani, wanawake na wanaume duniani wanaendeshwa na hivyo. Nirudi pale kwa roho. Sasa akasema asiyekuwa na roho wa Kristo sio wa kwake. Kwa hiyo huwezi kuwa wa kwake bila ule muhuri wake. Sasa leo watu wanafanywa kuwa wa Kristo bila kugongwa muhuri, hawathibitishwi kwa mwanasheria ambaye ni sheria ya roho wa uzima. Mwanasheria wa roho wa uzima ni Roho Mtakatifu, ndiye wa kukuthibitisha wewe uwe wa kwa Kristo. Sasa bila huyo Roho, jitambue hivi, wewe ni wa shetani tu na unaongozwa na mapepo. Sasa je, Roho Mtakatifu ana dalili gani ndani? Angalia, Roho Mtakatifu atawahakikishia. Katika Roho Mtakatifu kuna mafungu mawili, yeyote yako matatu matatu. Upande wa kwanza ni ishara za Roho wake. Sasa hizo ishara shetani anaiga. Upande wa pili ni yale matendo ya Roho Mtakatifu, kazi zake, ambapo ni hizi, na nyingine ziko tatu. Nianze kwenye ishara. Ishara ya kwanza, watasema kwa lugha mpya, watatoa pepo, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, watakunywa sumu hazitawadhuru. Ngoja nirudie. Ishara ya kwanza, watasema kwa lugha mpya, wanaweza wakashika nyoka asiwadhuru, watakunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Hiyo ni ishara. Haya, matendo ya Roho Mtakatifu ni kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Ni matatu matatu. Kule kunena kwa lugha kusikubabaishe, ni ishara, ambapo ishara inaweza ikabadilika, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakunywa kitu cha kufisha kitawazuru. Hizo ni ishara, ziko tatu. Matendo ya Roho, atakapokuja huyo Roho atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Sasa hivi vitu ni ndani, spiritual. Haki ni ndani kama device ya ndani, hukumu ni device na dhambi. Sasa vyote vina atauhakikishia ulimwengu. Kwa hiyo lile hakikisho kwamba sisi tu wana wa Mungu hatuhakikishwi na watu, tunajihakiki sisi ndani kwa kule kuyafanya ya yule Roho, hakikisho. Ndio maana Yesu Mungu alipokuwa na muhakiki, hawa jamaa walikuwa hawamsikii, wanasikia ngurumo, kukukukuku, kumekuwa kwa ngurumo, lakini Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yesu akasema sauti imekuwepo kwa ajili yenu. Na alipotaka kuhakikishia, hakuhakikishia ulimwengu huku nje kwamba Yesu ni mtakatifu. Huku nje walimwona na pepo, tena ni Msamaria, lakini alikuwa na Yakobo na Petro na Andrea, ndio walikwenda mlimani. Yesu akawahakikishia kwamba mimi ni Mungu, niaminini. Baada ya Musa na Elia kumtokea, na wao wakaona Musa huyu hapa, Elia huyu hapa, na akageuka nuru sura, wakamwona kabisa kumbe huyu jamaa ndiye mwana wa Mungu. Nyamazeni, msimwambie mtu jambo hili. Maana yake dunia isijue kwamba Tengwa ni mtumishi wa Mungu, Alfa ni mtumishi wa Mungu, Grace ni mtumishi wa Mungu, waliomfuata Alfa na Tengwa na wengine na akina Grace ni watumishi wa Mungu. Hao wanaowaamini hao watumishi ni siri, yani mpaka ufunuliwe kutujua sisi, mpaka ufunuliwe kutujua sisi. Hata watu tunaoishi nao mpaka wafunuliwe sisi kutujua. Sasa hawawezi kututii wala kutufuata. Kwa sababu gani? Wao hawajafunuliwa mpaka Petro na Yakobo na Andrea waliofunuliwa mlimani na wakakatazwa wasimwambie mtu. Walikuja kusema jambo hilo Yesu ameshaondoka, ndio wakaandika nyaraka. Alifunuliwa tukamuona, sisi tulimjua, lakini alituambia tusiseme, alitukataza na walitii. Lakini wale wengine 9 wa mitume wa Yesu hawakujua jambo hilo. Ni mpaka ufunuo. Hata wakati Yesu anamuuliza wanafunzi wake kwamba yeye ni nani, Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Alifanya mwili na damu havikukufunulia. Huwezi kupata system ya kujua kwamba mimi nina kiwango gani cha kwenye akaunti yangu mpaka upate namba yangu ya siri. Huwezi kujua mimi nina kiasi gani kwenye akaunti ya M-Pesa au Vodacom au CRDB mpaka upate namba yangu ya siri. Hasa ile namba ya siri ukishaipata ni mpaka unless mpaka uingie kwenye details zangu uziibe. Sasa wewe umeingia ukaziona, basi wewe ni wa Mungu. Manake Yesu akamwambia Petro, mwili na damu havikukufunulia hili, maana hata shetani hakupewa kulifumbua kwa watu. Ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. Maana yake hili jambo ni la siri yetu sisi na Baba. Wewe umepataje kulijua Petro? Hii ni siri. Injili ya uamsho ni siri, imefichwa watu wasijue, imefichwa watu wasione. Ni siri kubwa sana, kwa hiyo huwezi kuipokea. Ndio maana watu wanakuja kwa mkumbo, lakini hawajaandikiwa kuifuata. Kwa hiyo unapo lefti, unapoondoka, unapopokea maneno ya uzushi duniani, ni yale maneno yamewekwa kwa ajili ya kupata wewe. Yaani ukiona manabii wa uongo wanamsema Tengwa vibaya ili watu wasimfuate, ni ili wewe uondoke, kwa sababu lazima tu uyasikie yale. Narudia tena, ukiona manabii wa uongo wanamtukana Tengwa na wengine wapinzani wa mashetani, maajenti wanamtukana Tengwa na timu yake ili wasitufuate, ni ili wewe utoke, kwa sababu wewe si wa Mungu. Yani lazima uyasikie shetani ili umfuate shetani. Wa Mungu hawezi kumsikia shetani, hawezi. Maandiko yako wazi yanasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Ukiona umetenda, wewe si wa Mungu. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana yeye aliumbwa ili azitende. Sasa Ibilisi asemapo uongo husema hali yake mwenyewe. Atendapo dhambi ndio yeye ndio hiyo dhambi. Kwa hiyo hakuna tena kutenda. Yaani ukiona wewe huwezi kunisikia mimi wala kunielewa, umefanywa ili usinielewe. Yaani hivyo ulivyo, unaona ukakasi unaopata, una shida unaoipata huu ya kutokunielewa. Umetengenezwa ili usinielewe. Yaani Dathan na Kora waliopotosha umati zaidi ya watu 200 na familia za wale watu wakafa kosa walitengenezewa na Kora. Ni ili Mungu ajitukuze kumheshimisha Musa. Lazima Kora awekewe. Yaani Kora aliumbwa na Dathan ili Musa aheshimiwe. Kwa hiyo Kora na Dathan walipojitenga na mkutano wa Mungu, wakatengeneza uasi katikati ya marago, katikati ya kusanyiko la Mungu. Musa akasema, kama watu hawa wakifa kifo cha kawaida, mimi si mtumishi wake. Lazima litimie hilo neno. Ardhi ikapasuka. Mungu akamwambia Musa, watenge wana wa Israeli nao watu walio pamoja na Dathan na Kora ili niwaonyeshe. Mungu alipasua ardhi. Chwa! Katokea kaburi kubwa refu sana. Ardhi ikapasuka huku na hii ikaenda huku na huku, kama vile ambavyo unaona, yani kama chuma kimefungwa huku na huku afu kikaachanishwa hivi, yani kama ile milango ya kwenye lift, ndivyo ardhi ilivyofunguka. Ardhi ilifunguka kama milango ya lift za kuipanda magorofani. Wale watu 200 wote wakamezwa, afu ardhi ikajifunga ikabaki vile vile, na mimea iliyokuwepo ikabaki pale. Kama kulikuwa na mimea, kulikuwa na miba, yani hakuna kilichopotea pale juu ya ardhi, kilibaki kama kilivyo. Kwa hiyo Kora na Dathan waliwekwa kwenye kundi la Musa ili Mungu wakifika kwenye point, Mungu amheshimishe Musa kupitia hawa watu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamfuata Tengwa ni ili tu Tengwa aheshimishwe na Mungu kupitia hawa watu, kwa uasi wao. Kwa hiyo utaona kabisa na kuweka bayana juu ya mambo haya yako hivyo magumu sana. Kwa hiyo unaweza ukamlaumu Esau. Esau aliumbiwa nguvu, yaani aliumbiwa awe mtubwa wa Yakobo. Kwa hiyo kila kitu kiko kwa asili yake na mwenendo wake. Sasa wewe je, utafanyaje? Ndipo sasa mataifa nao ni mzabibu mwitu pandikizi uliopandikizwa. Sasa ni kwa njia ya neema, sio kwa kuchagua wewe. Yaani wewe kuchagua kumpendeza Mungu huwezi kuchagua, maana ya kumpendeza Mungu ni magumu, hayatokani na utaratibu wa kibinadamu na theolojia au na mwenendo wa nje. Narudia tena, mambo ya kumpendeza Mungu hayatokani na yaliyohaririwa na wanadamu wala mwenendo wa kiwanadamu. Mfano, mnaweza mkaa mko ibadani, mnamwambia Bwana tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuinua. Ni kweli kabisa, mko kanisani kwenye jengo, mnaabudu, mnatukuza. Lakini Yesu akaja kwa njia ya bibi kizee mchafu sana, akaja kujikokota, akaanza sasa, kwa sababu hajui, akajifanya hajui utaratibu, akaenda mpaka madhabahuni, akataka kukaa kiti cha mchungaji. Hebu niambieni, mchungaji ndio anahubiri, ghafla akaingia bibi kizee, amechoka, nguo chafu, tena ikiwezekana anaweza akawa na dalili za yale matendere kama wanavaa ganga kienyeji, kajivisha tu ili aone. Alafu akaenda taratibu, wakati ndio ibada imekolea, nguvu za Mungu ziko hapa zinatembea, Roho Mtakatifu anatembea, namuona Yesu anatembea. Alafu akaingia bibi kizee, akaenda anamnuku, ghafla mnafumbua macho, mnakaona kanatembea, kaenda kuketi kwenye kiti cha mchungaji, kakakaa. He, pepo huyo, pepo toka, pepo nimeenda kukaa kiti cha mchungaji, toka pepo. Utaona mabouncer wanakwenda pale kukaondoa haraka, toka nje, shetani wewe, hebu kamuone, nendeni mkamwoje kule ofisini, mchawi huyu amekuja, mnaona mchawi amekuja. Alafu ghafla anapotea. Alafu nashangaa katikati yenu kuna mtu mmoja anashuka na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asema rikaraboseke rarabababasaka, nimekuja lakini mmenifukuza, nimekuja kwa njia ya yule bibi kizee mliyemuondoa kwenye kiti, nilikuja nikakaa kwenye kiti cha mchungaji ili nione. Mnasu, Mungu hawezi kuja kwa sura unayomuona. Yaani wewe Yesu akishuka kwa jinsi unavyomuona wewe, yaani wewe anayoshuka kweli ni mengi, ni mapepo. Mungu akija kwa sura yake hakuna aweze kuamini. Unasema nimejuaje? Angalia, wakati Yesu anaachilia nguvu ya majaribu kwa mitume, wakapelekwa gerezani kina Petro, Yakobo akakata kichwa. Siku wanaomba lile kanisa, walipokuwa wakiomba, Petro akatoka gerezani kwa mpango wa Mungu. Malaika akaenda kumtoa Petro, akampeleka kwenye ile nyumba, akawa anagonga hodi. Hakuna aliyeamini hata mmoja kama ni Petro. Lakini ni wana maombi wanaomba ili Petro atoke gerezani. Sasa ametoka sasa. Hakuna anayesema. Yule binti akawaambia, jamani, ni Petro anagonga. Yule Roda akasema huyo anahangaika na mizimu, ni mizimu hiyo inamsumbua Roda. Ni mizimu tena, ana wazimu. Wazimu manake mizimu. Kwa hiyo mnapokuwa mnaomba hamwamini kwamba Petro atatoka. Ndio hatuamini maana hatuna imani, ila tunaomba tu kama geresha, ili na sisi tulikuwemo kwenye uamsho kama geresha. Ndivyo wanavyosema. Petro akaendelea kugonga kwa nguvu. Jamani Roda, jamani ni yeye. Roda ni jamani, wana maombi, endeleeni kuomba, endeleeni kuomba, endeleeni kuomba. Huyo ni malaika wake. Unaona Roda anavyoona? Hayo ni maono ya Roda, ni malaika wake. Kwa hiyo haiwezi kutokea Petro akatoka gerezani. Hebu tuendeleeni kuomba. Anachosema Roda ni malaika wake. Hao ni walokole waliookoka, wamejazana makanisani. Unanielewa anachozungumza? Mungu hajawahi kujidhihirisha kwa umbo ili muamini kwa jinsi mnavyotaka ninyi. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe ili asiheshimike, ili watu wasimwamini, ili wasimfuate, ili asiwe na watu wengi wanaomjua katika kumfuata kwa sura ya nje, ili wakumjua wamjue kwa roho, sio kwa njia ya kwamba oh, amekuja kifalme, oh, amekuwa mtu mkuu sana, oh.
Alikuja kama mtumwa kwenye holi la ng'ombe, akazaliwa kwenye holi la ng'ombe, kwenye holi la ng'ombe, ili watu wasimwamini, ili watakaomwamini wasimwamini kwa jinsi ya mwili, wamwamini kwa jinsi ya roho, ili watakaomwamini wamwamini kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Na mambo ni magumu sana. Sasa watu wanakuja kwa jinsi ya mwili, wakati kwa jinsi ya roho ni mawindo, wamekuwa mawindo, hakuna asemaye rudisha. Wako kuzimu, wote wako kuzimu. Wanajiita Wakristo, wote wako kuzimu. Kwa sababu sasa hapa tunafika kwenye msimu mwingine ambao huu msimu unatenganisha mbichi na mbivu, wala hauhitaji kujua kwamba uhitaji kujitafuta. Yaani utajiona tu kwamba mimi niko uchi au nimevaa. Hauhitaji kuambiwa umevaa au uko uchi. Hauhitaji. Kama ambavyo mtu mwenye smartphone anajua kabisa mimi nina smartphone. Mwingine anajua kabisa mimi sina smartphone, nina kisoswadi, kisimtochi. Yaani unajua tu ndivyo ilivyo. Na sisi tulio wa Kristo katika roho tunajua tu baba yetu anatuambia nini, tunamsikiaje, anaongea na sisi wakati wote, muda wote anaongea na sisi. Na wewe ambavyo umekwama, unaongea na mapepo, unaota ndoto mbaya, unaongea na mashetani, ndio umeweka nao kikao. Wala uhitaji kujiuliza mimi ni wa Mungu au ni wa shetani. Mandoto mnayoyaota, mwenendo mnaoenenda, fikira mnazofikiri, mawazo mnayoyawaza inaonyesha kabisa kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzifanya. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, wala hakumuona Mungu. Iko wazi. Sasa dhambi inayozungumzwa ni ule ukaidi wa ndani. Sasa ule ukaidi ni nguvu. Dhambi ni yule kijana tajiri kukataa kwenda kuuza alivyo navyo, awape maskini kisha aje amfuate Yesu. Sio kule kushika amri. Narudia tena, sio kule kukwepa uzinzi, uongo, uchawi, uadui, fitina na faraka. Sio kule kukwepa hayo, bali ni ile nguvu inayokuambia yakwepe hayo. Kwa sababu ile nguvu inafanya kazi wapi? Inafanya kazi kwa jinsi ya roho. Unayakwepaje? Unayakwepa kwa jinsi ya roho, maana kuzini si katika mwili, ni katika roho. Amtazamie mwanamke kwa kutamani, amekwisha kufanya naye ngono kwenye moyo wake, amekwisha kufanya naye uzinzi kwenye moyo. Kila amtazamie mwanamke kwa kumtamani, ameshazini naye. Sasa umeshazini na wanawake wangapi? Wote wenye viuno vikubwa, wenye viuno vyembamba kama vyange, wote umeshazini nao. Lakini wewe unasonta kidole, yule mtengeni, mzinzi, mzinzi yule, mzinzi kabisa yule, yule mzinzi, yule mwizi, mwizi yule. Ndio maana mimi injili yangu inawakataa wale ambao wanaonekana wana haki sana, wanatafuta sana haki kwa jinsi ya nje, alafu kumbe ni waovu sana ndani, mkaidi sana kwa moyo. Alafu Mungu anakuambia huyu sio mtumishi wangu, achana naye. Kuna mtu mwingine ukamwona kabisa kama vile ni mtu ajabu ajabu hivi, Mungu anakuambia huyu ni mtumishi wangu, endelea kumtengeneza, endelea kumtengeneza. Ni wa ajabu ajabu hivi, anapapara papara sana, hana mwelekeo huyu, lakini ni mtu mwema. Lakini yule anajifanya niko karibu na Mwalimu Tengwa, mimi ni nini nini, hao ndio wanafiki sana, na ndio watakaokataliwa wengi, na ndio wanaokataliwa hata sasa. Walitegemea Yesu amfanye Petro kuwa mvuvi wa samaki, sio jambo jepesi, sio jambo jepesi, sio jambo jepesi. Ulitegemea Paulo aliyekuwa amemwaga damu awe mhubiri wa Injili, mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji namna jambazi mkubwa namna ile. Kwa nini Mungu asingemchagua yule kijana aliyekulia kwenye chuo cha Biblia tangu utoto wake, amesoma Sunday school, amekulia kanisani? Mtoto aliyezaliwa na mchungaji amekulia kanisani. Mbona waliozaliwa na wachungaji wamekulia kanisani ndio wanakuwa mapaganism? Alafu yale mapagani ambayo ni majambazi ndio yanakuwa lihubiri likubwa. Unafikiri Mungu anaangalia kama unavyoangalia wewe? Unafikiri ni rahisi kiasi hicho? Mungu amechagua vitu vinyonge. Anaposema vinyonge, anamaanisha vitu vilivyokataliwa duniani. Makina Paulo, makina Tengwa, makina Moses Kulola, yaliyokataliwa, yalikuwa na matendo maovu, matendo mabaya, tulikuwa tustahili tu, hatufai, tulikuwa walevi, hatufai, tumetupwa huko, tulifanya kila aina ya matendo mabaya, lakini ndio tumechaguliwa kutumika na Bwana. Vitu vinyonge, yani unyonge maana yake ni huo. Sasa yule ambaye amekulia kanisani, mtoto wa mchungaji, mtoto wa mchungaji, jamani mwanangu, na nimempeleka Ulaya kusomea scholarship, sio Bible study, sio nini, nimempeleka chuo kimoja masters, ndo linakuja linakuwa lifisadi, liaskofu, lilafi, lilevi, haliwi litumishi la Mungu kama unavyotaka. Nimepoteza tu hela zangu, Ndizo nimesomesha masters ya Biblia, lakini ni askofu tumetupeleka Freemason. Makina Paulo yalikuwa mauaji ndio yakateuliwa. Makina Petro yalikuwa mavuvi ya samaki hayana heshima. Matoza ushuru makina Zakayo, matoza ushuru makina Mathayo ndio yakawa machungaji, yakawa mtu mkubwa yenye heshima. Siku naelewa anachozungumza. Mungu hawezi kukuchagua kirahisi eti wewe, oh, mimi najua nimesoma Biblia, nimeenda si wapi wapi kwa ile mipangilio ya madoctrine, unafikiri ndio utakuwa mtumishi wa Mungu? No, amezaliwa katika hori la ng'ombe. Familia aliyotokea ni ya makahaba yote. Rahabu kahaba, Boazi ambaye ni babake na Yese akamuoa Moabi. Moabi ilikuwa ni taifa ambalo limezaliwa kutoka kwa Rutu. Rutu alala na watoto wake, akazini na watoto wake, ndio akatoka Moabu. Wa Moabu ndio huyo Moabu akamzaa huyo mtoto mnayemuita Ruthi. Ruthi akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese babake Daudi. Kwa nani? Ruthi aliolewa na Boazi. Kwa yule na Elimeleki alienda na Naomi, wakahamia kule katika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Elimeleki akafa na wanae wawili wakafa wa kiume, wakaachwa wale wenga. Opa yeye akwenda na Naomi. Ruthi akasema mimi naenda na wewe, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu, utakapolala nitalala mimi hapo, naondoka na wewe sikuachi. Ndio akaenda kuolewa na Boazi katika nchi ya Israeli. Unaona?
Kwa hiyo Naomi alienda na utele, akarudi akaitwa, msiniite Naomi, niiteni Mara. Akarudi amenyang'anywa kila kitu. Kumbe amekuja na hazina ili ije mzae Yesu. Yesu azaliwe kwenye huo ukoo ambaye ni mtu wa Moab aliyekataliwa, mtoto wa mzee Rutu, mjukuu wa Rutu, ambaye Rutu alala na watoto wake. Unajua kulala na watoto wako ni laana. Kwa kile kizazi Yesu akapita humo humo kwa mtu aliyelala na watoto wake wa kike ambaye ndio Rutu. Unaelewa ninachokuambia? Sasa mambo haya ni magumu sana. Si jambo jepesi. Si jambo jepesi kuyaelewa. Ni mpaka kwa ufunuo wa Roho wake. Roho wake ndiye anaweza akakwambia hii ni ya Bwana, hii sio ya Bwana. Unasema umejuaje? Kamuulize punda aliyekuwa anaongea wakati wa Balaamu. Punda akaongea. Punda ndio alimuona malaika. Balaamu hakumuona malaika. Si jambo jepesi watakatifu, niwaambie. Si mambo mepesi. Angalia yule Rahabu kahaba aliyewaficha wapelelezi, ndiye mama wa Yesu. Angalia Yakobo, Yuda ambaye ni sifa za Mungu, ambaye alilala na mwenga wake aliyekuwa mke wa kijana wake Yuda, akalala na mkamwana wake, ndio akazaliwa Peresi na Zera. Zera hakuchaguliwa. Peresi alikuwa ni doto, alafu Zera alikuwa ni kurwa. Peresi akatoa mkono kwanza, mzalishaji akamuona Peresi ametoa mkono, akati anazalisha yule anamzalisha yule mama. Peresi alipotoa mkono namna hii akafungwa uzi mwekundu. Mzalishaji akasema, wewe mambo ya nguvu yatakufuata. Peresi alifungwa uzi mwekundu, alafu kisha akarudi tena tumboni, kisha akatoka Zera, baadaye ndo Peresi akatoka. Mambo yenye nguvu yakamfuata. Ndio Peresi, huo ndio ukoo ambao alizaliwa Kristo, ukoo wa Peresi. Soma maandiko kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu. Angalia ukoo wake, vinyonge, vitu vyote, wote ukahaba tupu. Ukoo wa Yesu wote makahaba tu, wazinzi wote wazinzi, ambapo ndio Yusufu akaenda kumuoa Mariamu, akapitishiwa Yesu kwenye huo ukoo wa makahaba, azaliwe chini ya sheria ili apate kutuokoa sisi tuliokuwa chini ya sheria. Yesu hakuja kuwaokoa wenye haki, alikuja kuwaokoa wenye dhambi ambao ndio sisi wa kwanza wao mimi. Hakuja kuwafia wema, alikuja kuwafia wenye dhambi, waovu. Hao ndio aliwataka, akawaweka wawe watumishi wake. Wale Mafarisayo waliokulia hekaluni hakuna hata mmoja aliyechaguliwa. Walimkataa Mungu kwa jinsi ya roho, ambao ndio wakina mzee Eli. Eli alikuwa mwaminifu sana kama kuhani mwaminifu, lakini walikuwa wamemkataa Mungu kwa jinsi ya roho. Eli hakwenda kuzini wala kunywa pombe, ila alimkataa Mungu kwa jinsi ya roho. Hakuyajua makusudi ya Mungu. Unaposhindwa kuyajua makusudi ya Mungu kwa jinsi ya roho, unaachana naye, maana lile kusudi lake liko ndani. Sikiliza, Musa aliachana na Mungu kupitia kusudi. Mungu alimwambia uamuru mwamba utoe maji, yeye akaupiga mara mbili. Akamwambia enyi waasi njooni watokezeshe maji. Kwa jinsi ile akakataliwa. Kwa nini? Kusudi. Tunamtii Mungu kwa jinsi ya kusudi, si kwa sheria wala kwa torati wala si kwa makatazo, bali kwa jinsi ya roho. Sasa kwa jinsi ya roho ni lile agizo la Mungu linalokuijia wakati huo ulifanye. Ndio kwa jinsi ya roho unayatekeleza mapenzi ya Mungu kwa jinsi ya roho. Angalia kwa jinsi ya roho wakati wako vitani wana wa Israeli, na wakati huo Sauli ndiye alikuwa mfalme. Jonathan akachovya wakati Sauli ameamuru watu wafunge ili wapige washinde vita. Jonathan akaona macho yameregea kabisa na askari wake wameregea, hawana nguvu za kupigana vita. Akaona sega la asali, akachukua fimbo yake akachovya sega la asali, akalamba, akatiwa nguvu kwa kula sega la asali, macho yake akatiwa nuru, akawapiga Wafilisti akawaangamiza wengi sana Jonathan. Na wakaenda kusema kule kwa Sauli, Jonathan amekaidi amri yako mfalme, lazima auawe. Mfalme akasema, kweli umekaidi amri yangu, lakini nimejiapiza mbele za Bwana kwamba leo hata uawa mtu, japokuwa umevunja amri yangu. Wale waliovunja sheria ndio waliokuwa na neema, ndio waliokuwa watu wakuu. Waliovunja sheria, yale masheria yaliyowekwa kwenye madini na madhehebu wamesababisha neema kuondoka. Waliovunja sheria ndio waliostahili mbele za Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu ni ya roho, kwa jinsi ya roho haiendani kabisa na sheria za mwili. Sheria ya roho haiendani kabisa na sheria ya mwili. Ndipo sasa watakaochukuliwa na Bwana na kuishi pamoja naye utawashangaa mno. Yaani nakwambia hivi, ni wajinga unapowaona wewe waendao katika ufalme, hata wanifuatao mimi katika injili, katika mwenendo wao ni wajinga. Na maandiko yanasema katika Isaya 35 mstari wa 8, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Sasa ujinga ni ile hekima yako wewe ya kidunia inapowaona hawa wanajitoa sadaka kwa ajili ya kusudi la Mungu, hawajipi wao maisha yao. Wanapojitoa sadaka kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na hivi sasa hivi tuko kwenye mkakati mkubwa wa kufungua redio. Wanaojitoa sadaka kwa ajili ya kuwekeza kwenye redio ni wajinga. Huo ujinga ndio neema kwao, ambapo wewe una hekima huwezi kutoa sadaka, maana wewe una hekima ya dunia hii. Acha wajinga watoe. Sasa wajapokuwa wajinga hawatapotea, maana ujinga ni kujinyima, kujiwekea hazina mbinguni. Huo ndio ujinga. Unapojinyima wewe unampa Bwana sadaka, huo ni ujinga. Katika watu wa dunia hii wanaojifanya wenye hekima, ambao wanajiwekezea duniani mali, Wao wanaonekana wana busara, wanakuona wewe mpumbavu na akili, mjinga, umepotezwa, umepotezwa na Tengwa, umepotezwa. Sasa mimi nawaambia wajinga wajitoe sadaka, wampe Bwana. Wenye hekima wasitoe. Wenye hekima msichangie redio. Unatakiwa kuchangia redio ambayo tunaifungua sasa hivi muda si mrefu. Watoe sadaka wale wajinga, maana maandiko yanawatakasa wajinga, yakiwaambia wajapokuwa wajinga hawatapotea. Wajinga ndio waendane na mimi, wanifuate mimi walio wajinga. Maana wanawali watano wale wapumbavu, upumbavu wao walikuwa ni hekima katika safari yao, na wale wenye hekima walikuwa ni wajinga. Kwa hiyo ndio maana walidharaulika. Mnanunua mafuta ya taa ya kazi gani? Sisi tuna taa, mafuta ya Roma yanatutosha. Nyinyi mnanunua na ya akiba, mnapoteza hela tu, mnapoteza pesa kabisa. Mimi nawaambieni wale watano waliojifanya wenye hekima ambao ndio wapumbavu, walipo upumbavu wao ulijulikana mwishoni, lakini mwanzoni hawakujua kwamba ni wapumbavu. Kumbe upumbavu wao ulikuwepo tangu mwanzoni, ila ulikuwa umefichika kwa sababu walikuwa ni wabanizi marugumia. Hawakununua mafuta ya taa, wakabeba taa, wasibebe mafuta ya ziada. Wakati walipokuwa muda wameukisia kwamba huu muda ndio bwana harusi atakuja, huu muda hakutokea, wote wakalala usingizi. Kulala usingizi maana yake nini? Mpinga Kristo anaanza kutawala, ngono ya jinsia moja, ulawiti na ushoga umetawala. Kila mtu amesema basi manabii wa uongo ndio wana watu wengi. Sasa kila mtu amekata tamaa. Wengine waliokuwa watengwa na wenyewe hawezi kumfuata Tengwa tena. Hapo mtakapofikiri ya kwamba hakuna injili ya uamsho, basi sasa kumbe ni mambo ya uongo tu, tuendelee na shughuli zetu, ndipo Bwana atakapotokea. Saa msio dhani. Sasa mimi nahubiri injili, wanatakiwa kutoa sadaka na kumfuata Bwana wawe wajinga. Maana sifa ya wajinga ni kutokupotea, lakini sifa ya wenye hekima ya dunia hii ni upumbavu. Sasa wapumbavu hujifanya wenye hekima, huiendea njia pana, bali wajinga ndio wanaokolewa. Wao huiendea njia nyembamba, wanajinyima chai asubuhi, wanajinyima chakula cha mchana, wanatuma sadaka, wanajinyima kujenga nyumba zao, wanatuma sadaka. Na nami nawaagiza ulimwenguni kote, wajinga wote mlioko ulimwenguni, wajinga wote mlioko ulimwenguni ndio mtoe sadaka. Sitaki sadaka za wenye hekima, sitaki sadaka za matajiri, nataka sadaka za wajinga ambao dunia hii kwao si kitu. Hao ndio wajitoe kwa ajili ya kufungua redio ambayo tunataka kuitengeneza. Tumeshaanza kujenga jengo la redio. Hao ndio wajitoe sadaka kwa ajili ya mnara wa redio, wajitoe sadaka kwa ajili ya mnara wa redio. Tunakusanya takribani milioni 200 kwa ajili ya kupata mnara wa redio. Redio tupate mnara wa redio na mitambo yake. Tumekisia redio ya kuanzia kukava mkoa mmoja, mikoa miwili mitatu, kuanzia ni milioni 200, lakini tukifika kwenda Tanzania nzima itatugharimu bilioni 3. Na tayari mtu ambaye anatushughulikia amekwisha kuandaa document zote za utengenezaji na kila kitu, na jengo linaendelea kujengwa kwa ajili ya redio. Sikiliza niwaambie, si watu wengi wataweza kuelewa, bali wajinga ndio watakaookolewa. Wale wapumbavu hawataokolewa, maana saa ya kwao waliojiwekea hawataijua. Saa yao waliojiwekea itapita, Bwana hajatokea. Wataweka tena nyingine, wataibuni labda saa fulani Bwana hatatokea. Mwisho wanakata tamaa, wanaanza kujenga nyumba zao, wanaanza kununua magari ya kifahari, wanaanza kujinufaisha wao, maana Bwana hatokei tena. Wanaanza kujiunga Freemason, watajiunga Illuminati, watakuwa watu wakubwa, watakuwa manabii wa uongo. Wao tuwafuate tu wakina manabii fulani, tulikuwa tunamwandamia Tengwa, kumbe hamna kitu. Injili ya uamsho kitu gani? Mtageukia huko ghafla, mkiwa mmeingia tu mmesaini mkataba na mnyama kwa njia ya kuamini injili yake na kuwekewa mikono na manabii wa uongo. Ghafla Yesu anatokea na mnaachwa, mnabaki. Itakuwa ni aibu na kilio na kusaga meno. Narudia tena, walio wajinga ndio wanatakiwa kulifuata. Wakina Petro wajinga, watu ambao hawakusoma, wajinga. Ujinga maana yake hawakufundishwa na wanadamu, ndio maana ya ujinga. Ujinga sio upumbavu. Upumbavu ni mtu kuwa na elimu sana alafu anapumbazika, yani anakuwa na elimu nyingi alafu anakuwa ajui jambo fulani, ndio upumbavu. Yani unakuwa msomi alafu hujui hata kutengeneza wembe, yani unakuwa ni msomi hata huwezi kuvumbua pikipiki, yani wewe ni msomi msomi tu alafu unakuwa mtumwa wa wazungu. Usomi wako unakusaidia nini? Ni msomi lakini huna taki, kwa sababu wenye hekima ni wale waliogundua umeme, waliogundua ndege, alafu wewe ukapelekwa darasani kusomea urubani, lakini aliyegundua ndege aliendesha na kuiendesha, hakuna aliyemfundisha. Unaona? Sasa wewe ni mjinga, wewe ni mjinga. Mimi nataka wajinga ndio wanifuate. Wajinga, wewe hujui kitu, hukusoma, hukwenda shule, hujenda Bible study, wewe ndio utanielewa uliye mjinga. Na mimi nakuhubiri wewe mjinga. Acha hawa wenye wanaojiita wenye hekima ni wapumbavu. Sasa upumbavu wao sasa hivi hautadhihirika. Unapomwendea Mwalimu Tengwa kwa kuisikia injili ya mabadiliko ya kitabu cha uamsho nilichopewa kulipeleka kanisa la Mungu mahali ambapo Bwana amesema nilipeleke, Na sasa ninarudi kwenye kufunua kile kitabu na kuzifunua zile volume zake na mihuri yake, ni kuipiga na kuiweka wazi na kuigonga kwenye moyo wako. Nitapoendelea kuzifunua hizi volume katika huu msimu, na wale ambao wamenifuata maseneta waende mkoa kwa mkoa kama nilivyowaagiza. Badala yangu mimi kwenda mkoa kwa mkoa, nimewaagiza wao wasimame katika kila mkoa, na mimi niwape maelekezo na kile kitabu, na wao waende na spika kila mkoa, kila mtaa, kila kijiji, ili injili ipate kuhubiriwa na mwenye masikio apate kusikia. Sasa unapokuwa unasikia injili hii, unapokuwa unakuja, angalia unavyopaswa kuja. Je, unakuja ukiwa na mtoto aliyekufa au unakuja na mtoto aliye hai? Kwa hiyo jipime ndani yako, moyo wako ndani unacheza kwa Roho Mtakatifu au unacheza kwa mizimu? Kwa hiyo kila mtu anaponifuata anakuja kabisa, kila kitu kikiwa bayana kwamba wewe ni kahaba, lakini mtoto wako yuko hai. Wote ni makahaba mnaokuja kwangu kunifuata, lakini mtabatiliwa na ile hekima ya Mungu iliyomo ndani yangu. Je, kabla hekima ya Mungu haijawafanya muwe batili au muwe sawa katika ile haki ya Mungu? Maana ukahaba ni huu, mmetangatanga mno, mtatangatanga katika njia mbili hata lini? Mmeshika madhehebu na dini mkitafuta uokovu, lakini mmekuwa wana maombi. Nimetangaza maombi ya kuliombea taifa, wenye mizimu wakaja, wenye mapepo wakaja, na wacha Mungu nao wakaja, lakini Mungu akapepeta. Ilipohubiriwa injili ya mabadiliko, wao wale walikuwa wanaliombea taifa wote wamepukutika. Kumbe hakuna mtu ambaye alikuwepo, walikuwa wanaomba kwa mizimu tu. Nasema hivi, nilipoanza kutangaza msimu mpya, nikaanza kuzunguka nchi kwa nchi, mkoa kwa mkoa, nikitangaza habari hizi nchi kwa nchi. Nimekwenda kwa njia ya neno Marekani, China, neno limekwenda Saudi Arabia, limekwenda Qatar, limekwenda India, Mumbai huko, limekwenda mpaka kule kwa Putin, limeenda mpaka Korea kwa Zelensky, limeenda mpaka Urusi. Neno limekwenda Japan, limekwenda Ujerumani, limekwenda neno. Nimeenda mimi. Kama neno limekwenda, maana yake mimi ndio nimekwenda. Kama Paulo alikanyaga hapa Morogoro, alikanyaga Dar es Salaam, alikanyaga hapa kule Mwanza, alikanyaga hapa Dar es Salaam, alikanyaga hapa Ruvuma, alikanyaga hapa Tanzania, alikanyaga Uganda, alikanyaga kwa njia ya nyaraka. Nyaraka zake msomapo ni Paulo amefika. Kwa na mimi nimefika huko kote kwa njia ya injili yangu katika volumes na mafundisho ya injili ya mabadiliko katika kitabu nilichopewa na Bwana mwaka 2014. Na Bwana akaniambia peleka kwa kanisa langu. Sasa nisikilize kwa makini. Sasa injili ilipokuwa inakwenda kama sokomoko. Ilipokwisha kuwafikia huko, inaanza kuwaleta. Oh, maombi, maombi, toba, toba kwa ajili ya taifa, toba kwa ajili ya dunia. Dunia itubu itapigwa. Dunia itapigwa. Mapigo yamepiga, watu wamekufa. Hakuna nchi ambayo haijapigwa. Katika msimu wote ambao Bwana aliniambia itapigwa. Itapigwa mahali mahali na mapigwa mahali mahali. Mafuriko yameua watu. Mawe yametoka mbinguni yamepiga Hanang. Watu wamekufa wengi kweli kweli. Na bado kuna mapigo yanakuja tena. Na ni mpaka mwaka 2030. Bwana akasema ni mapigo yatapita kwa dunia nzima. Bado vipigo, kuna kipigo cha njaa kinakuja. Njaa itakuwa ni kali kuliko kawaida. Sasa nimejaribu kuonyesha mambo ya mazito haya. Na hii ni mwendelezo wa zile volume. Ninakupakulia kidogo upate kuona. Na ninaingia sasa kukuonyesha ule uhalisia wake. Kwamba wakati huu katika huu mwendelezo tunaokwenda nao, ninakuonyesha bayana kwamba nilipokuwa naanza kutangaza toba, walitoka wana maombi kila mahali. Wana maombi, tunaombea taifa, tunaombea Dar es Salaam, tunaombea Mwanza, tunaombea Singida, tunaombea Dodoma. Wakaomba, tukakusanyika nao, tukaanza maombi. Walikuwa wengi kweli kweli. Ukiangalia umati wa watu wa makongamano ya maombi niliokuwa nao ni zaidi ya watu 400. Lakini angalia sasa hivi katika Injili ya Mabadiliko nilipoanza kuifunua kweli ya kwenye kile kitabu, angalia waliobaki hawafiki hata 200, hata 100 hawafiki. Kwa nini? Unapokuja sasa, ukuje ukiwa unajua umebeba mtoto aliyekufa au mtoto aliye hai. Manake hauhitaji kuwa muongo kwa Tengwa. Hauhitaji kuwa muongo. Uje unakuja kwa njia ya kwamba unanifuata kwa Injili, kumbe una tabia zako binafsi, una faida zako unataka. Sasa hapa utadanganya, hapa uongo hausemwagi hapa. Hapa ipo hekima kuliko ya Sulemani. Ni Yesu mwenyewe yupo, ni Kristo mwenyewe. Nampenda mwimbaji mmoja Ambwene Mwasongwe, ni Mungu mwenyewe, ni mwana wa Mungu, mwana wa azali, mwana wa azali, ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Yuko hapa, ni Yesu mwenyewe, ni mwana wa Mungu. Yuko katika ufalme huu na utawala huu wa sasa. Bwana yupo hai, anatembea mwenyewe. Kama umuoni wewe, sisi tunamuona. Yuko hai apate kutuokoa, yuko hai apate kututoa katika maangamizi. Ni Mungu mwenyewe, ni mwana wa Mungu ambaye ninyi mlimsulubisha, lakini yuko hai, anatembea, anahukumu dunia sasa, na muda wa mavuno umefika.
Ni Mungu mwenyewe anachambua ngano na magugu, anachambua ngano na magugu, ni Mungu mwenyewe. Sasa mlikuja kwa njia ya kwamba mnaiandamia Injili, kumbe mlikuwa mnatafuta mambo yenu wenyewe. Wengine makahaba wanataka umomo wanaume, wengine wanataka vyeo wawe wakubwa, waheshimiwe, wapigiwe magoti, Tengwa wapigie magoti kwa sababu wanatoa sadaka kubwa. Wengine wanataka waitwe wakubwa, wanataka wasujudiwe. Wengine wanatafuta faida zao, wanataka kuloga, wanataka uchawi, wanataka kumuua Tengwa ili walete sumu, wametumwa. Lakini wote wamepepetwa, wote wamepepetwa. Sasa unapokuja katika huu msimu mpya, unakuja ukiwa unajua kabisa kwamba unakwenda si tu kwa Sulemani. Utabainika uongo wako, utabainika kabla hujaingia langoni. Ukija unajua kabisa mimi nakwenda jamani nikiwa na maiti, na mimi nitakwambia umebeba maiti moyoni. Na ukija unajua kabisa umebeba mtoto aliye hai, sio wa kwako. Umebeba mtoto aliye maiti, lakini sio maiti hiyo, sio ya kwako. Umedanganywa. Maana mtakuja makundi mawili, wale makahaba wawili waliokwenda kwa Sulemani. Sikiliza nikwambie, wale makahaba wawili waliokwenda kwa Sulemani wanawakilisha kanisa, na ndio hekima ya kwanza kufunuka. Na ile hekima ya Sulemani ni Yesu Kristo. Na wale wawili wanawakilisha wanawali watano. Fungu la kwanza linawakilisha wanawali watano. Na yani yule mwanamke mmoja kahaba aliyekuwa mtoto wake amekufa, ambaye alimsingizia kwamba yule aliyekufa aliye hai ni wa kwake, aliyesingizia akasema uongo, anawakilisha kundi la wanawake wapumbavu, wanawali watano wapumbavu. Na huyu mwanamke ambaye alikuwa mtoto wake amekufa, haki yake imenyang'anywa, iko kwa yule mwingine. Yeye alikuwa anawakilisha kundi la wenye busara, la wanawali wenye busara, wale watano wenye busara. Lakini nani ataenda kufanya maamuzi? Hekima ya Sulemani ambaye alikuwa ni Yesu mwenyewe. Ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano, haikuwa tu jambo la kawaida. Ndio maana lilikuwa la kwanza katika utawala wa Sulemani. Jaribio hilo lilikuwa ni jaribio la kwanza la kuipima hekima ya Sulemani katika utawala wake, na ndicho ninachokueleza mimi. Sasa kanisa linapokuja, huyu mama ambaye mtoto wake alikuwa amekufa, yeye alikuwa amebeba mtoto aliye hai, anasema ni wa kwake, wa kwangu ni huyu. Huyu na ambaye alikuwa mtoto wake yuko hai kwa yule kahaba, yeye alikuwa ni kahaba lakini mtoto wake amekufa, mtoto wake yuko hai, amepewa na yeye amemchukua. Sasa nitafanyaje? Acha tu nimbebe twende kwa mfalme tukaamliwe. Alionekana ni mjinga, kana kwamba yeye hajui, yeye amebeba maiti lakini sio ya kwake, na aliyebeba aliye hai na yeye sio wa kwake, vice versa. Ndivyo ambavyo mnavyonijia sasa. Mnanijia mkiwa katika mafungu mawili. Wale walio wa kweli wanakuja kana kwamba wamekataliwa, wamebeba maiti zisizokuwa za kwao. Mmebeba watoto ambao wamekufa, sio wa kwenu. Angalia watoto wenyewe mliowabeba, watoto waliowabeba. Hiyo maiti uliopewa ni dini, ni dhehebu. Umebeba dhehebu na dini, umebeba maombi feki, umebeba ibada ya nje kwamba wewe ni mlokole, ni mtoto aliyekufa. Narudia tena, umebebeshewa dhehebu, ujuaji, dini, ni mtoto aliyekufa. Na wewe ni kahaba, umetangatanga, umesali kwa nabii yule, umeenda kwa mtume yule, umeenda kwa nabii yule, umesali kwa mchungaji yule, umezunguka miaka yote, kwa sababu huo ndio ukahaba. Ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano, ilikuwa ni kwa jinsi ya mfano. Hiyo hekima ya Sulemani kwa wale makahaba wawili ilikuwa ni sura ya kanisa lenye mafungu mawili. Kila mwanamke aliwakilisha fungu la kwanza. Mwanamke ambaye mtoto wake alikuwa amekufa anawakilisha fungu la kanisa, taasisi, na mwanamke mwingine ambaye ndio wale wanawali wapumbavu. Na kanisa familia limebebeshwa dini na dhehebu, yani wanawali watano wenye busara wamebebeshwa mauti. Sasa Bwana akavipitisha kwenye hekima. Hekima ni injili ya uamsho, ili kuvileta sawasawa, ili wanawali watano wabebe wale wenye busara, waitupe maiti, wachukue kilicho hai ndicho cha kwao. Kilicho hai ni injili hii, na Roho Mtakatifu ndiye aliye hai. Kilicho hai, beba mtoto aliye hai. Mtoto aliyekufa sio wa kwako. Kilichokufa ni dhehebu na dini. Umebebeshwa dini na dhehebu, umebebeshwa mifumo. Huo mfumo sio wa kwako uliobebeshwa, utupe chini, sio wa kwako. Mfumo uliobebeshwa sio wa kwako, utupe, sio wa kwako. Ni mtoto aliyekufa. Upanga ni injili ya uamsho. Upanga ambao Sulemani alikuwa ameuinua ili kumkata mtoto aliye hai ni injili ya uamsho. Ni kana kwamba walio inapokuja kwa watoto walio hai, wale wa mama wanapiga kelele, wanasema hapana, usimuue. Wanaendelea, sisi tuko upande wa Tengwa, hata kama tufanyeje, tuko upande wa injili ya mabadiliko. Utaona umejisajili tena kutoka grupu la Sayuni kuingia tena grupu kundi lingine, grupu la mabadiliko. Wamo tu, wamo tu, hawachoki, wamo tu, Wamo tu. Kwa nini? Mtoto aliye hai mwache aishi, mtoto aliye hai mwache aishi, mwache aishi, mwache aishi, mwache aishi, ni wa kwako. Yule kahaba anasema afe, afe, ondokeni kwenye injili ya Tengwa, msimwandamie, afe, apukutiwe, aondoke, ondokeni, oh, afe. Huyo ni kahaba anapiga kelele. Sulemani akasema mtoto aliye hai ni wa huyu mwanamke anayeonewa, maana adili na rehema na imani vimeonekana ndani yake kwa njia ya kweli ya Kristo ya upanga. Upanga ndio umekuja. Injili ya uamsho ni upanga. Unakuja unakata kuwili. Injili ya uamsho ni upanga. Unakata kuwili, unakata kuwili. Nakwambia unakata huko, unakata na huko. Uje ukiwa umejipanga, ukijua umebeba maiti au umebeba mtoto aliye hai. Shalom, shalom. Ikiwa unapenda kuchangia sadaka kwa ajili ya manunuzi ya vyombo vya redio, na tayari tunaendelea kujenga jengo letu la redio, na tutakuwa na ofisi kubwa sana na tutaweka mnara. Ikiwa unapenda kuchangia sadaka kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya redio itakayohubiri injili ya uamsho, bado sijaanza kuhubiri injili ya mabadiliko, niko ninawatengeneza tu. Ninajua nitakapofika volume ya 30 kwenda 40 pale itakuwa ni mtafutano. Hamjawahi kusikia maneno kama hayo tangu dunia imekuwepo. Ninasema tena, ulimwengu jipange, nimekuja kinyume chako. Hamjawahi kusikia maneno niliyopewa na Mungu kama ya msimu huu. Maana nyakati hizi Paulo alisema ni za hatari. Sasa lazima awepo mtu ambaye naye ni hatari mara saba ya ule wakati. Mimi ni hatari mara saba ya wakati huu ulivyo hatari. Si nyakati hizi ni za hatari? Tengwa ni hatari kuliko nyakati zenyewe. Nimepangwa na Bwana kuhakikisha kwamba makusudi yake yanatimia, wala hakuna kitu cha kunirudisha nyuma, wala sikati tamaa, wala sihitaji kutiwa moyo kwamba nisonge mbele. Ninajua kwamba mimi nasonga mbele nikiutazama msalaba na Yesu Kristo aliye mbele yangu, aliyeshinda mauti. Wale mnaotaka kutoa sadaka, namba za kuchangia sadaka zinapita kwenye skrini yako. Ni vizuri sana umtolee Mungu sadaka ya kutengeneza kituo cha redio cha kurusha injili ulimwenguni kote. Injili itakwenda ulimwenguni kote. Ni kituo cha redio ambacho kitahubiri injili ya uamsho usiku na mchana. Nasema hivi, ni usiku, mchana na alfajiri na masaa yote ni injili, ni injili. Mpaka ardhi italoa kwa injili yake. Mbingu zitaloa injili, anga litaloa, bahari itajaa wingi wa maneno. Sikiliza, vitabu havitatosha kwa wingi wa maneno vilivyo katika injili hii. Mambo makubwa yatafunuliwa ambayo hujawahi kuyasikia. Wanaume na wanawake watafurika nguvu za Roho ambazo si za kawaida. Nguvu za Mungu zinakwenda kufurika kwa kiwango ambacho hujawahi kukiona. Ni mtikisiko mkubwa, ni nguvu za Roho zinakwenda kufurika kama mafuriko ya bahari ya tsunami. Kama tsunami ilivyopiga nyakati zile, ndivyo injili inakwenda kumwagika kwa nguvu zake na zaidi ya tsunami. Changia sadaka yako bila kujali kwamba ni kwa jinsi gani utaokolewa, bali kwa jinsi ya Roho utaokolewa kwa njia ya neema. Hautaokolewa kwa jinsi ya matendo ya sheria, bali kwa jinsi ya neema. Ni kwa kiwango cha ajabu Bwana anakuja saa msiodhani. Wasemapo amani na salama, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla. Wewe unayejisikia kutoa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti injili hii, toa sadaka kwa nguvu zako zote. Ukimpa Bwana, mpe kabisa, kama hutatoa tena, nawe utakuwa na hazina kubwa mbinguni. Sikwambii ubarikiwe duniani, ninakwambia utakuwa na hazina kuu mbinguni. Jitoe sadaka bila kujali utapoteza kiasi gani, lakini nakwambia hautapotewa na kitu. Wajapokuwa wajinga hawatapotea. Toa sadaka kwa yali ya moyo wako, mpe Bwana bila kujali ya kwamba unanifuata kwa siri au unanifuata waziwazi. Kuna wanafunzi wengine wa siri wanaotuma sadaka tu, wala hawapigi simu, wala hawatumi meseji, wala hawataki kujulikana. Mbarikiwe na Bwana ninyi mnaotoa kwa jinsi hiyo. Ninataka lipatikane kundi la namna lingine wanaojitoa bila kujali kwamba wanapiga simu au wanaandika meseji, ila jina limekuja ni Augustine Bilomo Tengwa. Unapotuma sadaka yako, hakikisha jina linalokuja limeenda kwa Augustine Bilomo Tengwa. Uwe ni kwa NMB, jina litakuja hilo. Iwe ni CRDB, jina litakuja hilo. Iwe ni Tigo Pesa, Airtel Money au Vodacom, jina ni hilo hilo, Augustine Bilomo Tengwa. Jitoe sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha redio cha Injili ya Uamsho. Sikiliza, tunahitaji kununua, kuagiza mnara, tunahitaji vyombo vikubwa kufunga mnara na kufunga vyombo vya redio. Tumeamua na hakuna mtu wa kuturudisha nyuma, maana Bwana yuko upande wetu na Bwana anaishi ndani yetu, na Bwana amejipiga muhuri mwenyewe ndani yangu. Anasema shalom, shalom. Hapa ofisi ile na juu tutaweka redio itakuwa juu. Ghorofa ya tatu, hapa tuko ya pili. Kwa maana yake juu. Wewe na Shedi na vijana wako na nani wale Charles, ndio mkaanza kutumia eneo hili, wakati sisi tutaweka juu, sababu mnara nitaenda kuwekea kule ule mnara nitaenda kuwekea upande wa huko mashariki, tutaweka mnara wa redio. Kwa hiyo acha injili iende ulimwenguni kote. HudumayaUamsho, Mungu aweze kujichukulia utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha Mungu achukue utukufu wake kwa ajili ya kupeleka injili ulimwenguni kote.
Amen.
Na huko chini tayari tumeshaweka foundation ni slab. Hapa tuko juu. Unaweza ukachukua maeneo yale chini kuonyesha kwamba pale ni chini. Na hapa mfano umeme umekatika. Unaona plan ya hapa. Unaona? Hii plan ya hapa. Hii plan ya hapa. Nifuate.
Mm.
Kwa mfano hapa juu kuna slab. Kuna slab nyingine hapa. Sasa unaona hili ni tanki. Unaona? Hili tanki. Unajua kazi ya hii tanki ni nini? Sogea nikuonyeshe hapa. Pipe za maji hizi. Maji ya mvua, haya maji ya Moruwasa inapanda yanaingia hapa. Ukitaka slab, unatafuta maji ya mvua yanaingia huko ndani. Haya matanki meusi pia yanaingiza maji.
Mm.
Lengo la kujenga tanki kubwa ni kwamba mfano umeme ukikatika, unaweza kuweka generator.
Mm.
Unachukua maji haya. Siku moja tuliwahi kwenda pale kwa Abudi kama unakumbuka.
Mm. Sawa.
Tukawa tumepata kipindi lakini umeme ukakatika ghafla.
Eh.
Walipanda kwa generator, kumbe generator haina maji.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ule muunganisha mpira hakuunganisha kwenye generator.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa na maji mengi kama umeme umekatika ghafla na una production unataka kuendelea nazo, kwa mfano kama ni watu wa media mna shoot na nini, kasha generator maana yake unategemea upate maji.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo maji lazima yawe ya uhakika. Hapa tuna lita kama 700,000.
Mm.
Ni lita 700,000 hivi. Acha Mungu aitwe Mungu. Acha Mungu aitwe, ufalme wake upate kujengwa. Huu ni ufalme. Yaani huu ni ufalme. Kwa hiyo ufalme lazima uende na hadhi yake ya kifalme. Ufalme lazima uende na hadhi ya kifalme. Ufalme lazima uende na hadhi ya kifalme. Kumtumikia Mungu lazima ukubali kujikana ili uweze kuyafanya mapenzi yake. Si jambo jepesi. Si jambo jepesi. Kufanya kazi kubwa kama hii si jambo jepesi. Wakati wa Sulemani, naam, njoo tu, hamna shida. Ongea tu. Kazi imeendaje? Okay.
Mshukuru Mungu kwa salama. Kusafisha tu nenda ndogo, kusafisha tu basi.
Okay. Sawa. Kale imekaziba kale.
Nani bati
Sawa.
kuna pale kuziba afu na kuna ile ambayo imepanda sumekata kule.
Pale. Kesho ndio utaenda hivi, kwa hiyo kesho kutwa ndio ufunike. Sawa. Shilingi ngapi nikupe leo? Hii ndio huyu bwana ni fundi chuma. Huyu ndio kijana wangu fundi anaitwa Edgar, ni fundi chuma. Yeye anadili na masuala ya welding, kuchomelea matenki haya ya maji, ngazi, kazi zake ni hizi.
Kila kitu.
Kijana mwaminifu sana, anampenda Mungu, anajitoa kwa kufanya kazi vizuri. Mungu akubariki sana. Kesho kutwa au kesho ndio kuna matili. Mimi hawa watu wa mafundi naona hawa ni familia yangu. Tumeanza nao jengo hili, ni familia yangu na ninashiriki matatizo yao.
Na wenyewe wanajitoa kufanya kazi na wako vizuri na wote wanalipwa pesa. Hakuna anayedai. Kila mtu anafanya kazi vizuri na anafanya kazi safi kabisa. Ni upendo wa Mungu kuwa hivi. Sisi ni familia ya Mungu. By the way, Mungu aliniambia kuhusu maono haya tangu mwaka 94. Na akaniambia nitakuwa mfalme ulimwenguni kote. Sasa ufalme huu sio wa kidunia, ni ufalme kwa ajili ya Injili. Nafikiri wenyewe wote mnafahamu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Ni ufalme kwa ajili ya nini? Ya Injili. Pale zinapigwa dabo. Umeelewa? Zikipigwa dabo, wewe bodi yako unakuja kuiwekea hapo ndani.
Kwa main social itakuwa
Sasa uishushi chini, inakuja juu.
inakuja juu.
Unaipishia juu. Twende nikuonyeshe. Huyu ni fundi umeme huyu. Anaitwa Fadhili.
Ya huku ya kwanza.
Unaona?
Hii ndio ya kwanza.
Ikaingilia chumba. Chumba hiki.
Hii ndio ya kwanza hii.
Sio hapa. Hapa hii ni kwenye kwa hiyo itaingilia kwenye chumba kati ya nguzo hiyo na nguzo hii.
Sasa
Hapa.
Sasa
Unaona? Inavutwa tu.
kwa nini
Inakuja juu kama ilivyo. Kuja inaingilia.
pita wapi? Nje.
Hapa hamna bati. Hapa hapo hakuna gate. Kule ni fence. Kwa hiyo hapa ni slabu, kwa hiyo inakuja tu chapu inanyokea kwa juu. Sasa hapa ndani kuna chumba, kwa hiyo utaipiga kwenye bodi yako itakuwa maeneo haya. Kwa kama ni mchoro, anzia hapa. Mchoro wako utakuwa hapa. Hii kesho inamwagwa hii. Inasukwa hii. Kama huu.
Kwa sababu lengo kubwa ni kutoa bomba za supply ziwe nyingi, kwa sababu ukishatoa bomba za supply unajua kila chumba inapataje waya za supply.
Ehe. Uko sawa. Fundi uko sawa, Mungu akubariki. Ndivyo mimi nimekuonyesha location. Swali lako nimelijibu. Location ni hii. Sawa? Weka mambo yako yote hapa.
Nguzo zinywe maji ya kutosha. Hizi nguzo zinywe maji ya kutosha. Mimi majengo yangu, mimi ni injinia wa majengo. Nimefanya kazi miaka mpaka Mungu aliponiita nimtumikie. Kwa hiyo najua uzembe wa mafundi, uzembe wa wasaidizi. Hawafanyi kazi vizuri. Maji yapo, tuna maji mengi. Maji kule juu yamejaa matenki. Pale kuna kisima cha maji. Usijihurumie, mwaga maji, omba hela kama hela haitoshi. Omba hela. Hii nguzo inywe maji ndio ngapi ndio mwaga? 3 mpaka 4. Mwaga maji ya kutosha. Sawa kile? Mwaga maji ya kutosha, mwaga maji ya kutosha. Alafu wewe Mandela, hizi nondo hizi uje unihesabie zimebaki ngapi? Kwa zimetumika 5 leo. Sawa. Haya, huko store tuone simenti. Kama mwingili. Simenti imekata. Zipo 6.
Simenti zimebaki sita baba.
Hii chuma aliyojiletea jana hii haijatumika.
Haijatumika.
Sawa. Wewe unajisikia kuweza support huduma hii na maono haya. Nimekwambia juu tunaweka redio, redio ndio tukasema kituo cha redio ndio hiki. Kwa hiyo watu wapate kuweza kuelewa, wengi hatujui kwamba huku nje najenga jengo, maono yetu kuweka redio na matumizi mengine ya ofisi yatakuwa huku. Lakini kule Kegea ni nyumba ya maombi. Hapa sio Kegea. Hapa ni Morogoro Kihonda. Morogoro Kihonda.